Yeah.
Bahati mbaya mmepoteza mchezo uwanja wa nyumbani leo.
Tumepoteza mchezo kwa mistake tumeifanya. Beki alifanya mistake, wakaja wakapata nafasi, wakatufunga goli moja. Tumejitahidi tuweze kuchomoa goli lakini imeshindikana. Niseme kwamba Al Ahly hawakuwa bora sana, ila umakini wa wachezaji wetu umefanya tukose matokeo. Lakini kama wachezaji wangekuwa makini zaidi, matokeo tungepata na mechi ilikuwa rahisi sana kuliko hivyo watu wanavyoifikiria.
Kuna watu wamefikiria vipi na wewe umechukuliaje mechi kwa namna ambavyo umetizama dakika 90 za mchezo?
Watu walifikiria Al Ahly ni bora sana kuliko maelezo, lakini leo mwenyewe umeona tumecheza sana mpira, tumekosa nafasi nyingi za wazi kwa sababu ya kutokuwa makini wachezaji wetu kwenye nafasi za mwisho kwenye kumalizia. Ina maana wachezaji wangekuwa makini kwenye umaliziaji, matokeo tungeyapata tena mazuri na mengi tu na ya kutosha. Tungeenda kuenjoy, ila umakini umekosekana. Al Ahly walipata nafasi moja, hata goli lao halikuwa goli la kiufundi, ni goli tu ambalo limetokea baada ya kupigwa cross, beki kuja kuokoa ikamgonga, ikaja mtu kipa kaitoa kidogo, ikaja akamalizia tukafungwa. Lakini sio goli la kusema kwamba Al Ahly wametafuta goli la kuweza kutufunga, hapana. Wao walicheza, walikuja na plani yao, lakini pia hiyo plani yako ilikuwa ni butu. Ila tatizo kubwa moja tu, wachezaji wetu hawakuwa makini kwenye umaliziaji. Walikuwa makini kwenye umaliziaji, tungewaadhibu vya kutosha.
Kwa bado unaiona nafasi ya kwenda kufanya vizuri kule Misri?
Nafasi mimi naona bado ipo, endapo kama tutakwenda tuongeza umakini zaidi, nafasi ipo. Al Ahly ile ya kipindi kile sio Al Ahly ya sasa. Ila itakuwa kocha aweke atengeneze mbinu mbadala za kuweza kuwa makini sana. Lakini pia niwaambie viongozi wangu wa Simba kwamba ni washauri, hebu muda unakuja, hebu tusajili wachezaji ambao wenye quality ya Simba. Kuna baadhi ya watu pale Simba hawastahili kucheza Simba. Huo ndio kiungo namba 6 bado sijaona kiungo kama inayotakiwa kabisa.
Kama nafasi zipi?
Enzi ya kina Kotei sijaiona bado. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo kiungo cha chini, kiungo cha juu pia bado. Lakini pia hatuna striker anayosimama anaweza akatusaidia zaidi kuliko yani wale striker bado. Kwa hiyo mimi niwashauri Simba watulize akili. Viongozi wetu tunaongea sana, lakini unakuta kuna muda ukiongea sana viongozi oh nyie, kiukweli kabisa kuna muda viongozi watukwaza. Kwa sababu gani? Wanatuletea wachezaji ambao sio quality ya kucheza Simba. Bado quality wao si wa kucheza Simba, labda wakacheze Ndanda au timu ndogo ndogo nyingine, lakini sio Simba.
Washambuliaji na namba 6.
Bado sijaona washambuliaji. Yaani mfano kama Baleke ameondoka, aliyekuja basi siona kama ana uwezo kama Baleke. Fili ameondoka,
Yupo Fred Michael, yupo pamoja na Pa Omar Jobe.
bado hawajawa bora. Huo ndio ukweli. Tumeenda kuchukua chati tumwaleta, lakini sio bora kama tulivyotarajia. Huo ndio uhalisia. Kwa hiyo niwaombe viongozi waache janja janja. Mimi nakumbuka kulikuwa na uchaguzi. Ule uchaguzi uliokuwepo Bwana Mangungu akatuletea Manzoki kwenye uchaguzi Manzoki ili aweze kushinda, na kweli kashinda. Sasa kama aleta Manzoki kwa ajili ya kutuonyesha kwenye uchaguzi ashinde, tunaomba dirisha inayokuja, dirisha kubwa, tusajili wachezaji ili tuondokane na hii adha ambayo tuko nayo. Au viongozi mimi na imani kabisa hawaumii sana kama sisi, kwa sababu sisi tuko mtaani. Huku mtaani kuna watu wanatusumbua mno, tunaumia sana. Hebu fikiria, mimi nimetoka Mlandizi sasa hivi.
Mnasumbuliwa sana mtaani.
Nimetoka Mlandizi nimekuja kuangalia game huku. Hebu angalia. Yeye kiongozi anakaa hapa hapa, lakini nakuja kwa sababu gani? Naipenda Simba, nahitaji matokeo. Matokeo yatapatikana vipi? Usajili uwe bora, sio usajili ili mlawe uenda kokota okota tu unaleta, sio kweli.
Lakini kuna wachezaji ambao wamepambana kweli leo, bahati haikuwa kwenu tu.
Kupambana walipambana, bahati haikuwa kwetu, lakini kama umeona kwamba yani kocha hakuwa na forward, alikuwa na viungo. Viungo kama watano hivi. Wote walikuwa pale kati. Yani kocha ameingia na mfumo kuwa na viungo, hakuwa na striker. Kwa hiyo naye pia ile ni tatizo. Unapokuwa na striker kuja kusimama, kwamba kuna mabeki wanakuwa hawafaji, hawasogei. Sawa eh? Unapokuwa na striker anakuja kusimama, mabeki wanakuwa hawasogei. Lakini unakuta pale ndani kuna viungo tupu. Ukimwangalia Ngoma ni kiungo, ukimwangalia Saa kiungo, Kanuti kiungo, huyo Saido mwenyewe kiungo, Chama ni kiungo, nani striker pale? Kwa hiyo bado Simba shida ya striker tunayo. Hao waliokuwa na maana hawajaaminika na kweli bado hawaaminiki. Mimi na imani kabisa huu dirisha kubwa inaokuja, viongozi wetu ninawaomba tena sana, naomba sana, embu wakae chini watafakari, walete watu kweli, wakavunje mikataba, sio ili mradi tu na kuchukua ili mradi tu, sio kweli. Saa hizi tumeshindwa kwa sababu gani? Wengi wamecheza klabu bingwa, hata kwenda kuchukua hawezi kupata nafasi. Tukachukue watu ambao wenye uwezo mkubwa, wenye quality ya kuweza kucheza Simba, lakini bado wale wachezaji waliokuwepo asilimia kubwa hawana quality ya kucheza Simba. Huo ndio ukweli.
Kwa mwanze upya.
Tuanze upya kama ilivyokuwa huko nyuma, sawa? Ukianza upya kama nyuma, nafikiri uliona mwenyewe kipindi kile tulisumbua miaka 4, hamna mtu aliyechukua ndoo. Tulisumbua hata huko juu. Leo hii ukubwa wa Simba unajulikana katika Afrika kwa sababu ya miaka 4 tulichokifanya. Al Ahly wenyewe niseme hivi, sio bora. Al Ahly wa zamani kama kwa mpira wetu ule leo tungefungwa.
Lakini shida iliyokuwepo umakini wa wachezaji wetu ndio umefanya kuto kupata matokeo leo. Wangekuwa na umakini tungepata matokeo.
Ulikuja nacho hiki kilikuwa kinataka kubeba nini? Mimi nimependa, umependeza sana. Anakudesignia hivi.
Yupo bwana mdogo anaitwa Ramadhani Kidagaa, yuko pale Vigwaza. Kama unajua Vigwaza wilaya ya Chalinze, ndio designer wangu wa nguo zangu alizoshona hizi. Mwaka juzi nilikuwa na nguo nyingine, mwaka huu na nguo hii hapa. Na hii hapa amenishonea mzee Kabwebwe. Yuko pale Vigwaza, ndio amedesign hivi vitu.
Wewe. Sasa leo umesema kwa sababu umebeba futari, siku nyingine unakuaga nacho.
Futari tu.
Kwa ni kipindi hiki kwa sababu tu ya Ramadhani, siku nyingine.
Siku nyingine huwa naweka maji. Tumeona kuna ndizi hapa.
Kuna ndizi nilikuwa sijaona. Sasa hivi mdogo mdogo naenda kibao.
Nenda kibao. Tukaongeze umakini, tunaweza kupata matokeo na tukapindua meza. Uwezekano upo. Hali ya hali sio ile ninayojua mimi. Hali ya sasa hivi ni butu mno. Huo ndio ukweli sana.
Ni butu eh. Sasa watani wenu walikuwa wanawasubiri.
Kwa hiyo naomba wachezaji wawe makini, wakaongeze umakini kwenye umaliziaji pale mbele. Leo kama ungekuwa na umakini wa umaliziaji, si chini ya magoli 4 yalikuwepo. Wewe mwenyewe nafikiri umeona.
Sawa, watani wenu walikuwa wanasema leo mnafagia uwanja, kesho na wao wana shughuli yao hapo. Mshapoteza, wao wanakutana na Mamelodi Sundowns.
Shughuli yao bwana mimi hainihusu. Mimi naombea tu dua waweze kushinda, angalau wao sio watu wa kutuombea dua nzuri sisi. Huo ndio ukweli. Kwa sababu gani? Huko nyuma kasi tutashiki mashindano ya klabu bingwa, wao wenzetu kazi yao ilikuwa kupokea wageni. Lakini tunamshukuru Mungu, kila mgeni ambaye alikuwa anampokea yeye tulikuwa tunamtandika. Anakwenda kumpokea, kumsindikiza, amsindikize. Kwa sababu gani? Tulikuwa tunamtandika. Sisi hatuna roho hiyo kama ya kwa wao. Sisi tunawaombea dua tu waweze kushinda ili waweze kufika nusu finali. Mimi naombea dua, labda wenzangu, mimi naombea dua, ila niwaambie wao wasiwe na moyo huo kama waliokuwa kipindi hicho. Sisi nafikiri unaona hakuna hata mwaka mmoja ambaye tumempokea mgeni kwa ajili ya nini? Kuja kuwasaidia. Lakini kila mgeni aliyekuja mwaka ule alikuwa anamkokea, alipokea Al Ahly tukamtandika, akampokea Port Hambo tukamtandika, akampokea Kaizer Chiefs tukamtandika, akampokea nani hawa South wengine hawa Kaizer Chiefs afu na Orlando Pirates kama tukamtandika. Kwa kila aliyempokea tulimshughulikia. Kwa hiyo tunawaambia tu kwamba tunaombea dua ili waweze kupata matokeo, waende kwenda mbele. Na sisi mechi yetu tumepoteza, Mungu ndo amepanga.
Pole sana, kila la heri, nitakuja kukusalimia Kibaha huko.
Asante sana.